Na 6 mwezi wa 5, mtazamaji, Njombe. Kamati ya Olympic Tanzania imeiomba serikali kutambua umuhimu wa michezo nchini, ikiwa ni pamoja na kuitengea bajeti ambayo itawezesha maandalizi mbalimbali ya michezo pamoja na uboreshaji wa miundombinu katika viwanja vya michezo ili kurejesha heshima ya michezo ambayo imepotea kwa muda mrefu hapa nchini. Elia Kimani.
Ni ulioandaliwa na Kamati ya Olimpiki Tanzania kupitia makamu wa rais, ambapo uongozi wa taifa Olimpiki upo mkoani Manyara kuendesha mafunzo ya kiutawala katika michezo na kujumuisha viongozi wa vyama vya michezo mkoani hapa pamoja na viongozi wa serikali idara ya michezo kutoka katika wilaya zote tano za mkoa wa Manyara, mafunzo ambayo yatadumu kwa siku 4.
Sasa hivi serikali kidogo haitizami sana michezo kwa kiasi hicho. Tunachokiomba ni kwamba iongeze kutizama na kuiangalia kwamba michezo nayo inahitaji support katika miundombinu, katika fedha, rasilimali fedha, lakini pia rasilimali watu, kwa maana pia ya kufundisha au kupeleka viongozi wengi kupata mafunzo mazuri zaidi ambayo yanaendana na nyakati hizi.
Joel Nkaya Bendera ni mkuu wa mkoa wa Manyara, lakini huwezi kuacha kumuita kocha mwenye siri kubwa ya mafanikio katika soka la Tanzania kutokana na kukosa wa kuvaa viatu vyake tangu miaka 80 alipoifikisha Stars fainali za Afrika mjini Lagos, Nigeria, ambapo naye anatoa maneno yake kwa kamati ya Olimpiki pamoja na viongozi hawa wa vyama vya michezo, lakini akilenga zaidi kipi hasa kinachopelekea Tanzania kudorora kimichezo.
Katika nchi yetu maendeleo ya michezo yamekuwa hafifu sana. Yamekuwa hafifu kwa sababu ya migongano, migogoro ndani ya vilabu, ndani ya mikoa, kwenye vyama vyetu vya michezo. Kwa hiyo unajikuta kwamba badala ya kuconcentrate, kuwa makini kwenye kuinua kiwango, watu wana concentrate kwenye kutatua migogoro ndani ya vyama vyetu.
Kutoka hapa katika wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.